Kwa mazishi ya Pastor Chiteri.
And you can see Mama Kenya is here after traveling the whole night. You know those areas are not, si hapa Kiambu.
Naona Mama Kenya yu hapa baada ya kusafiri huo usiku wote, sio hapa karibu Kiambu.
Praise God.
Amen.
And for her to be found in the house of God is not easy.
Na kwake yeye kupatikana katika nyumba ya Mungu sio rahisi.
So tumeagree na yeye nikiona akisinzia nielewe.
Tumekubaliana, when I see him sleeping, I just understand.
So are we there?
Yes.
I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of Hades and of death. Write the things which you have seen, and the things which are, and the things which will take place after this.
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Lord, we thank you for your word this morning, Lord Jesus. We thank you that we have come into your house, O God. We thank you, Lord Jesus, that we have come as those who are sick, Lord Jesus, into your house because you are the great physician, Lord Jesus. We have come into your house as those who are orphaned, Lord Jesus, because you are our Father, you are our helper, Lord Jesus. May you speak to us words by which we must be saved, O God. Lord Jesus, may your word come in power and in might, Lord Jesus. May it impact our lives, Lord Jesus. May it become bread from heaven, Lord Jesus, to strengthen us, O God, to challenge us, O God. Lord Jesus, so that we may become more and more like you, O God. May you quench the thirst, Lord Jesus, of your word this morning, O God. We glorify you and we magnify you, Lord Jesus. May you help your people to hear your word, Lord Jesus. May you bless your servant to speak your word, Lord Jesus. Despite and in spite of your servant, Lord Jesus, may you use him for your glory. For it is in Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
Amen. You may have your seats.
Mnaweza keti.
So I just want to speak about the letters to the churches.
Ninataka kunena kuhusu barua kwa kanisa.
The letters to the churches.
Barua kwa kanisa.
Apart from the people who are Gen Z going downwards,
Kando na watu ambao ni Gen Z wanaoenda kurudi chini,
many of us know about letters.
wengi wetu tunajua kuhusu barua.
We have written letters,
Tumeandika barua
mostly love letters.
zaidi za kimapenzi.
We have written letters to people across, a long time ago when I was in high school, we had pen pals.
Tumeandika barua zaidi tukiwa katika shule ya Jumapili, tulikuwa tunaandika hizo barua.
How many people had a pen pal?
Ni wangapi walikuwa na pen pal?
Someone maybe who is far and you are writing to them and you don't know them.
Mtu ambaye ako mbali unaandika kumhusu na hata humjui.
I was in Mohoho High School,
Nilikuwa Muhoho High School
and we used to be very close to Komothai High School.
na tulikuwa karibu na shule ya Jumapili ya upili ya Komothai,
And we will go for many events there.
na tungeweza kuhudhuria mikutano mingi pale,
And so many people had girlfriends there.
na watu wengi walikuwa na wenzi pale.
And those days, writing letters
Na hizo siku kuandika barua ilikuwa ni ufundi.
was an art. There were people who were professionals and you would go to consult with them how to write the letter.
Kuna watu ambao walikuwa mashuhuri, ni lazima ungeenda kuwauliza wakueleze jinsi ya kuandika barua.
And so they were letters of love.
Kulikuwa na barua ya mapenzi,
But also there are letters which are letters of death.
lakini kuna barua ambayo ni ya kifo.
You know, when David wanted to kill Uriah,
Unajua wakati Daudi alitaka kumwangamiza Uria,
he sent him with a letter which is a letter, for his own death.
alimtuma na barua ambayo ilikuwa ni barua imebeba kifo chake.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amina.
Imagine carrying a letter,
Hebu waza ukiwa umebeba barua na unaipeleka,
delivering it, but it is declaring your own death.
lakini inakiri Chako mwenyewe.
Bwana asifiwe. And so letters are very important.
Barua ni za muhimu,
And letters declare to us.
na barua huwa zinatunenea.
No one can sit down and write a letter without any good cause.
Hakuna mwenye anaweza keti aandike barua bila mawazo mazuri.
Most of the times the letters were sealed using the king's seal.
Mara mingi barua zilikuwa zinatiwa muhuri kutoka kwa muhuri wa mfalme.
Like when Jezebel wanted to kill Naboth.
Kama wakati Yezebeli alikuwa anataka kumuua Nabothi,
He took the king's seal and sealed it, and that was it. Naboth had to die.
alichukua muhuri wa kifalme na akaweza kutia muhuri, na hiyo ikawa ni kifo cha Nabothi.
So the Bible says that John was given revelations
Biblia inasema Yohana alipewa ufunuo
and he was told to write them down.
na akaambiwa aweze kuyaandika,
And these were letters to churches.
na ni barua kwa kanisa.
We also see Paul used to do the same thing.
Tunaona pia Pauli alikuwa akitenda vile.
Many of the writings of Paul are actually letters to existing churches.
Andiko mingi la Paulo lilikuwa akiandika kwa kanisa,
And these churches had issues amongst them.
na haya makanisa ilikuwa na mambo yaliyokuwa yanawasumbua.
They had very serious issues in these churches.
Walikuwa na mambo sana sana ilikuwa walikuwa wanayapitia.
Some of the things that Paul writes about those churches cannot even be mentioned here in this church.
Mambo mengine ambayo Paulo aliandikia yale kanisa hayawezi yakanenewa hapa.
Praise God. But these were all things that the church was going through.
Lakini hayo yote ni yale kanisa ilikuwa inapitia.
And the Bible says that there is nothing new under the sun.
Na Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua.
The devil is still the same.
Shetani ni yule yule.
The human being is still the same.
Mwanadamu ni yule yule.
All the faculties that work within him are still the same.
Mambo yale yalikuwa yakitenda kazi ndani yake bado ni yale yale.
The things that affect him, the things that cause him to stray away from God are the same.
Mambo ambayo yalisababisha atoke kwake Mungu ni yale yale.
And so even though those letters were written to churches that existed during that time,
Hata kama zile barua ziliandikiwa zile kanisa zilizokuwa ule wakati ule,
they apply to us even today.
hata kwetu sisi inatumika hata sasa.
And so these were letters to the seven churches.
Hii ni barua kwa kanisa saba.
And all these churches had unique issues that they were dealing with.
Na hizi kanisa zilikuwa na mambo tofauti sana waliokuwa wakiyapitia.
Some scholars say that these are the dispensations of the church.
Waandishi wengine wanasema hii ni mambo
Mambo ya nyakati ya kanisa.
ya nyakati ya kanisa.
Dispensation are time zones within the fulfillment of the word of God.
Nyakati ni wakati mpaka kutimia kwa neno lake Mungu.
When you look at the prophecy of Daniel,
Ukiangalia unabii wa Danieli,
you can see the time frames.
unaweza ona wakati.
So some of the scholars believe that the seven churches are the seven dispensations of the church age until the return of Jesus Christ.
Wasomi wengi wanaamini kwamba zile kanisa saba ilikuwa ni nyakati ya itakuja kutimia ya kanisa za sasa.
But my belief is that these were just churches which existed during that time.
Lakini ninavyoamini ni zile kanisa zilizokuwa wakati ule.
And every church has its own unique challenges.
Na kila kanisa iko na changamoto yao maalum.
I don't know whether you can find a perfect church.
Sidhani unaweza pata kanisa lililo imara.
Even though amongst the seven churches, there were two churches which were never criticized.
Hata kama kwa kanisa zile saba kuna kanisa mbili ambazo hazikuweza kukemewa.
So let us go through some of these letters to these churches.
Wacha tupitie barua kadhaa kwa hizi kanisa,
Because what is written also applies to us today.
kwa sababu yale yaliandikwa yanatumika hata kwetu sisi.
Let us look at Revelation chapter number 2.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2.
To the angel of the church of Ephesus write, these things says he who holds the seven stars in his right hand, who walks in the midst of the seven golden lampstands. I know your works, your labor, your patience, and that you cannot bear those who are evil. And you have tested those who say they are apostles and are not, and have found them liars. And you have persevered and have patience and have labored for my name's sake and have not become weary. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember therefore from where you have fallen, repent and do the first works, or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place, unless you repent. But this you have, that you hate the deeds of the Nicolaitans, which I also hate. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give to eat from the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Praise be to God.
Amen.
I will request that we only read in English, those who have Swahili to follow through because of time.
Naomba tuweze kusoma kwa Kiingereza, walio na Kiswahili watafuatilia.
So this church is called the Loveless Church.
Hii ni kanisa ambalo halina upendo.
And when you look at this letter,
Na tunapoangalia hii barua,
this letter has what we call the sandwich principle.
hii ni barua ambayo iko na
Like the sandwich.
kanuni ya sandwich.
Bwana asifiwe. Si tunajua sandwich ama burger.
Yeah.
Tunajua burger. Bwana asifiwe. What happens
Kile kinachofanyika
is that when you are, let's say, talking to someone,
unaponena na kuzungumza na mtu,
you start by telling them something good.
unaanzia kuambia kitu mzuri ama jambo jema,
Praise them for something. Everyone has something you can praise them for.
kuwasifu kwa jambo fulani.
And then in the middle where the meat is,
Na katikati sasa mahali nyama iko,
now tell them where the problem is.
uambie mahali shida iko,
Tell them all the problems.
uambie shida zote.
And then when you finish,
Na utakapomalizia,
finish by telling them something good.
malizia kwa kuambia jambo jema.
It is called the sandwich principle.
Inaitwa ni kanuni ya kisandwich.
We who are leaders, we use it all the time.
Sisi viongozi huwa tunaitumia kila wakati.
You call someone who is under you,
Unaita mtu ambaye yu chini yako,
you tell them something good about them.
unawaambia jambo nzuri kuwahusu,
And then now you hit them with a problem.
na sasa unawagonga kwa ile shida,
And then you don't leave them in the problem.
na sasa pia huwaachi kwa shida,
You give them an encouragement. You give them a promise.
unawahimiza, unawapea ahadi,
You give them something that they can take home that has hope.
unawapa kitu anachoenda nacho nyumbani kilicho na tumaini.
So the Bible says
Biblia inasema
that this loveless church,
hili kanisa ambalo halikuwa na upendo,
that their labor was good.
ya kwamba kazi zao zilikuwa ni nzuri,
There were people who used to work hard.
ni watu ambao walikuwa wanatia bidii katika kazi zao.
And today there are people who talk about grace, grace, grace. You don't need to do anything.
Na kuna watu ambao huwa wananena kuhusu neema, neema hauwezi fanya chochote.
The Bible says that I know your works.
Biblia inasema ninajua kazi zenu,
I know your labor.
ninajua kazi yenu.
What are you doing with your hands?
Ni nini unachokifanya kwa mikono yako?
What work are you doing?
Ni kazi gani unayoifanya?
You cannot be a well-wisher.
Hauwezi kuwa ni mtu wa kusema mazuri.
The Bible says that he who is of a willing heart, it is acceptable to God.
Biblia inasema yule ambaye aliyo na moyo wa kujitakia ni mtu ambaye anakubalika kwake Mungu.
You start by desiring something.
Unatangulia kwa kutamani kitu.
I wish to see this church full.
Ningetamani kuona hili kanisa limejaa.
My desire is to do good.
Tamanio langu ni kutenda mazuri,
But you cannot remain at the point of desire.
lakini hauwezi ukadumu katika kutamani.
You must move to the next step of doing.
Ni lazima usonge katika hatua ingine ya kutenda.
And today we have a lot of well-wishers.
Na leo hii tuko na watu ambao wanatamani mazuri,
People who just want to see good.
watu ambao wanataka tu kuona mazuri,
But they don't want to do the good that they want to see.
lakini hawataki kutenda mazuri yale wanayotaka kuona.
I know your works,
Najua kazi zenu, kazi yenu.
your labor. When we die, people will only remember the things that you did.
Tutakapokufa, watu sana sana huwa wanakumbuka yale mambo uliyoyatenda.
When we go to heaven,
Tutakapokwenda mbinguni,
what is written in heaven are the deeds of men.
yale yaliyoandikwa paradiso ni matendo ya wanadamu,
What we have done,
yale tuliyotenda,
whether good or evil.
ikiwa mazuri ama mabaya.
And so we must be rich in works.
Na ni lazima tuwe watajiri kwa matendo,
We must be rich in labor
tuwe kwa matajiri kwa matendo
and laboring in patience.
na kutenda kwa uvumilivu.
Don't be too quick.
Usikuwe wa haraka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Today we have people who want quick results.
Leo hii tuna watu wanaotaka kuona matokeo ya haraka.
I don't know, maybe we have Bible school students here.
Najua tuna wanafunzi wa kibibilia hapa.
I know they have great visions. Maybe some want even to become pastors.
Najua wako na maono kuu na wengi wanatamani kufanyika watumishi.
All of us, we have something, or we should have something that is a vision, something that is bigger than what we can achieve.
Sisi wote tunayo ama tunafaa tuwe na maono tunayotaka kuona yakitimia.
We must pursue it in patience.
Lazima tuyangoje kwa uvumilivu.
Bwana asifiwe. We must pursue it in patience.
Lazima tuigoje kwa kuvumilia.
Anything good
Jambo lote ambalo ni nzuri
is worth waiting for.
yafaa kusubiriwa.
I get worried when I see young people wanting to get married quickly.
Huwa nahuzunika nikiona vijana wakitaka kuoa haraka,
That I have fallen in love.
ya kwamba nimeweza kuwa na upendo
And they want to move in so quickly.
na wanataka kuwa pamoja kwa haraka.
Many times it ends up in disaster.
Sana sana huwa inaishia katika shida.
The things of God are mostly built through patience.
Mambo ya Mungu sana sana huwa yanatendeka kwa subira ama kwa kuvumilia.
When you read verse number 3,
Ukisoma mstari wa 3,
the Bible says that you have persevered and have patience and have labored for my name's sake and have not become weary.
tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Perseverance.
Subira.
Perseverance means you are going through hard time,
Subira inasema ya kwamba unapitia wakati mgumu,
but you are persevering.
lakini unavumilia.
Many people don't want to go through a hard time and to persevere.
Watu wengi hawataki kupitia wakati mgumu wanawavumilie.
For you to really receive the blessings of God,
Kwako wewe kwa kweli ili upokee baraka zake Mungu,
there are some scars that you have to have.
ni lazima uweze kuwa na vidonda na vikwaruzo fulani.
Jesus has his scars.
Yesu alikuwa na kilema chake,
He has his scars.
ako na kilema chake.
And now we talk about victory.
Na sasa tunanena kuhusu ushindi.
Even for us today, we must be persecuted.
Hata kwetu sisi leo lazima tuteswe.
People will speak falsely about us.
Watu watanena uongo kutuhusu, watu watakuwa kinyume chetu,
People will be against us. And sometimes you'll have to really persevere
na wakati mwingine itatubidi uweze kuvumilia
and to dwell in the house of God.
na udumu katika nyumba ya Mungu.
That is the true test of a Christian.
Hiyo ni jaribu la kweli la Mkristo,
That you can be able to go through a hard time.
ya kwamba unaweza pitia wakati mgumu.
That sometimes you look and see, why am I here?
Wakati mwingine uangalie ujiulize, mbona ni hapa?
Why am I going through the things I'm going through?
Kwa nini ninapitia haya ninayoyapitia?
Why don't I just give up? It's easy to give up.
Ni rahisi kukufa moyo, mbona tu Moyo mara moja.
But the Bible says that you have persevered.
Lakini Biblia inasema umekuwa na subira,
You have patience.
umekuwa mvumilivu
And you have labored. You have done a lot of work.
na umetenda matendo mengi,
Work without tiring.
matendo bila kuchoka.
Don't be weary of well-doing, because God knows.
Usichoke ya kutenda mazuri, kwa sababu Mungu ajua.
These words that we are talking about,
Haya maneno tunayonena kuyahusu yameandikwa kwa rangi nyekundu,
they are written in red, which means it is Jesus who was speaking these words.
ambayo inatuonyesha ni Yesu aliyekuwa akinena haya maneno.
And one day we shall stand before him.
Na siku moja tutasimama mbele yake
And you will need to show the scars that you have, the things that you have bared, the things that you have suffered, the things that you have gone through for the sake of the gospel of Jesus Christ.
na tutaweza kuonyeshana yale mambo tumepitia, yale mateso tumepitia, yale mambo yametuguza katika kupitia ufalme huu wa Mungu.
And so Jesus spoke about the good part.
Na Yesu alinena kwa mambo mazuri pekee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You can have some good in your life,
Unaweza kuwa na mazuri kwa maisha yako,
but then there could be some rough edges that also needs to be worked on.
lakini bado kutakuwa na mahali kumejipinda unafaa ufanyie kazi.
What I struggle with might not be what my brother is struggling with.
Yale ninayomenyana nayo siyo yale ndugu yangu anayomenyana nayo.
Everyone has their weaknesses.
Kila mtu ako na upungufu wake.
And sometimes we judge one another because we think we are right in this area, but in another area we are struggling.
Na wakati mwingine huwa tunahukumu kwa sababu tunasema tuko sawa kwa sehemu hii, na wakati upande mwingine tunamenyana.
But he said that nevertheless I have this against you.
Lakini ananena sasa, niko na haya kinyume chako.
So there are things that God finds us to be in opposition with him.
Kuna mambo ambayo Mungu anapata tuko kinyume chake.
And God is the discerner of the hearts of men.
Na yeye ni Mungu ambaye huwa anaangalia mioyo ya wanadamu.
He knows our high points.
Anajua mahali petu pa juu.
He knows our weaknesses.
Anajua unyonge wetu.
And he says that you have left your first love.
Na anasema ya kwamba umeacha upendo wako wa zamani wa kwanza.
Everyone can identify with the first love.
Kila mmoja anaweza tambua upendo wa kwanza.
I get worried when some people come to God through fear.
Ninahuzunika sana ninapoona watu wakija kwake Mungu kwa uoga,
That someone preached and said that if you don't get born again, you will go to hell.
ya kwamba kuna mtu alihubiri akasema kama hutaokoka utaenda kuzimu.
And so I was afraid of going to hell, so I became born again.
Na kwa hiyo niliogopa kwenda kuzimu na nikaokoka.
Those people who get born again out of fear are so different from the people who get born again out of love.
Wale watu ambao wanaokoka kupitia woga ni watu ambao wako tofauti na wale ambao wanaokoka kwa sababu ya upendo.
When we come to the knowledge of Jesus Christ and what he did for us,
Tunapokuja kujua maarifa ya upendo wa Yesu Kristo na yale aliyotenda,
at the point of conviction, so that we get born again, if our conviction was based on the love of Jesus towards our life,
katika pahali pa kushawishika, ikiwa tuliweza kushawishika kwa ule upendo Yesu alikuwa nao juu yetu,
that when we considered the cross of Jesus Christ,
ya kwamba tunapotazama msalaba wa Yesu,
when we considered our lives,
tunapotizama maisha yetu,
when we considered the sin nature that was in us,
tunapotizama ile asili ya dhambi iliyokuwa ndani yetu,
and then we come to the revelation that Jesus died for my sins
na tunakuja kwa ufunuo ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu
because he loved me.
kwa sababu alinipenda.
That point of salvation
Hiyo pahali ya wokovu
is so hard to be taken away from someone.
ni vigumu sana kuondolewa kwa mtu.
And if someone came to Jesus other than that way,
Na kama kuna mtu alimjia Yesu kando tu na hiyo njia,
the cross, the forgiveness of sin, and the love of God,
Msalaba na msamaha wa dhambi na upendo wa Yesu.
that Christian is different from other Christians.
Huyo Mkristo ni tofauti na Wakristo wengine.
And so what is this first love?
Na hii upendo wa kwanza ni upi?
It is exactly that.
Ni hiyo hakika, upendo wa kwanza.
First love. Those of us who are married,
Wengi wetu ambao tumeoa,
Marende,
Yes, sir.
Rende,
wakati ulikuwa unatongoza,
Yes.
when you are seducing,
Seducing.
bado unafanya hizo vitu ulikuwa unafanya hiyo wakati ndio umpate.
do you still do the things that you are doing so that you win her?
No.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maybe Mama Kenya anaweza kutuambia kama
Maybe Mama Kenya can tell us.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Amina.
We promised the world
Tuliahidi ya ulimwengu
we could do anything
tungetenda yoyote
to win that love.
ili tuweze kushinda lile pendo,
But once we got it,
lakini punde tu tulipopata,
do we still do the first works?
je, tunatenda yale matendo ya kwanza?
Do we still have that zeal?
Je, bado tuko na ule mguzo?
When I first became born again,
Mara ya kwanza nilipookoka,
I would not miss prayer meeting.
singekosa kuhudhuria ibada za maombi,
I could not miss midweek meeting.
singeweza kukosa ibada za katikati mwa juma,
I would not miss, we used to have seminars that would go for almost 4 days, 5 days.
singekosa hata semina zilikuwa zinaenda kwa siku 4-5.
I would go from morning to evening, and when I couldn't, I would make sure I go for the evening one.
Ningeenda kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kama singeweza, ningeweza kujitolea niende hiyo ingine.
There are many things that I did which, with a lot of zeal.
Kuna mambo mengi niliyoyafanya kwa kutaka.
I was very excited
Nilikuwa nimefurahia sana
and will share with everyone that I met,
na ningeweza kushiriki na yeyote ambaye tungekutana.
especially because I lived a life that was so far from God.
Sana sana kwa sababu niliishi maisha ambayo ilikuwa mbali sana na Mungu.
And majority of my friends were not Christians.
Na wengi wa marafiki zangu hawakuwa Wakristo.
And so sharing with them that now I am born again,
Na kwa hivyo kuweza kushiriki na wao ya kwamba nimeokoka,
some of them hated me for it.
wengine walinichukia,
Some of them laughed at me.
wengine wakanicheka,
Some of them respected it. Some of them even became born again.
wengine wakaweza kuheshimu na wengine bado wakaweza kuokoka.
But that first love,
Lakini ule upendo wa kwanza,
do we still have it?
je, bado tunao?
And that's why we talk about revival.
Na ndiposa tunanena kuhusu uamsho.
The word revival means something that is almost dead.
Neno uamsho inasema ni kitu ambacho kiko karibu kufa.
So it needs to be revived.
Inasema kuiamsha.
You know, when sick people go to the hospital and they have to be shocked by that machine,
Unajua wakati mtu mgonjwa anapoenda hospitalini na ni lazima astuliwe na ile shock,
they are revived back.
huwa wanaamshwa tena.
And that's why we talk about revival meetings.
Na ndiposa tunanena kuhusu mikutano ya uamsho.
If we were truly still having our first love,
Ikiwa kwa kweli bado tungekuwa na ule upendo wa kwanza,
we will not need revival meetings.
hatungehitaji mikutano ya uamsho.
Praise God.
Amina.
Anytime you hear about revival,
Wakati wote unasikia kuhusu uamsho,
it means that something is either dead or dying.
inasema kuna kitu kimekufa ama kiko karibu na kufa.
Bwana asifiwe.
Amina.
And so this church,
Na kanisa hili
they were commended for good things that they did.
walielezewa vizuri kwa matendo mazuri walikuwa wametenda.
They didn't like evil.
Hawakupenda maovu,
You cannot bear with those who are evil.
hawangeweza kuvumiliana na wale ambao walikuwa waovu.
Do we bear with evil?
Je, tunavumilia maovu?
These days we have become so accustomed to evil that it is okay when it is close to us.
Siku hizi tumekuwa sawa na maovu, hata tunaona bado ni sawa ikiwa karibu nasi.
We know our neighbors are evil, but it is okay. We are not even praying for our neighbors.
Tunajua majirani wetu ni waovu na hata bado hatuwaombei.
The Bible says that they hate the deeds of the Nicolaitans,
Biblia inasema walichukia matendo ya Wanikolai
which Jesus also hated.
ambayo pia Yesu alichukia.
Are there things that we hate in this world?
Je, kunayo mambo tunayoyachukia ulimwengu huu?
Things that are an abomination to us?
Mambo ambayo ni chukizo kwetu,
Or have we become accustomed to evil?
ama tumeweza kukubaliana na hayo maovu?
And then, as we talked about the sandwich,
Na pia kama nilivyonenea kuhusu sandwich,
Jesus did not leave them like that.
Yesu hakuwaongoza katika hii.
Even after criticizing,
Hata baada ya kuweza kuwatia
he still gave a promise.
bado aliweza kuwapea ahadi.
To him who overcomes, I will give to eat from the tree of life.
Yule ashindaye nitampa kula katika mti wa uzima.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God. Praise God. Our labor in God is not in vain.
Matendo yetu katika Mungu si bure.
He who overcomes,
Yule ashindaye,
there is a promise that you shall eat from the tree of life.
kuna ahadi ya kwamba tutakula katika mti wa uzima.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Eternal life.
Uzima wa milele.
If you overcome, you shall have eternal life.
Ukishinda utaweza kuwa na uzima wa milele.
Then verse 8,
Mstari wa 8.
it's called the persecuted church. So remember, these are letters to the churches.
Kumbuka hii ni barua kwa kanisa.
In other words, they are letters to us. These are our letters.
Kwa njia nyingine ni kanisa kwetu, ni barua kwetu sisi. Hizi ni barua zetu.
And to the angel of the church in Samaria, write, these things says the first and the last, who was dead and come to life. I know your works, tribulation and poverty, but you are rich. And I know the blasphemy of those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. Do not fear any of those things which you are about to suffer. Indeed, the devil is about to throw some of you into prison, that you may be tested, and you will have tribulation 10 days. Be faithful until death, and I will give you the crown of life. He who hears, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. He who overcomes will not be hurt by the second death. Praise be to God. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
So again we see another church.
Tena tunaona kanisa lingine.
And as the first,
Na kama ile ya kwanza,
Jesus always speaks about himself.
Yesu kwanza ananena kujihusu yeye mwenyewe.
He's the first and the last,
Yeye ni mwanzo tena mwisho,
who was dead and now came to life.
ambaye alikuwa amekufa na kisha akawa hai.
So we know it is Jesus.
Tunajua ya kwamba ni Yesu,
And it is Jesus speaking these words.
na ni Yesu ambaye ananena haya maneno,
And every one of us will hear these words from Jesus.
na kila mmoja wetu anasikia maneno haya kutoka kwake Yesu.
Will hear this kind of words.
Tasikia maneno haya
For the Bible says that every knee will bow and every tongue will confess
kwa sababu Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri
that Jesus is Lord.
kwamba Yesu ni Mungu, na kila mmoja
And everyone will stand in judgment
atasimama kwa hukumu peke yake,
alone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And your life will be read in front of you.
na maisha yako yatasomwa mbele yako,
And it will read like this.
na itasoma hivi:
I know your works.
najua matendo yako, najua mateso yako,
I know your tribulation. I know your poverty.
najua umaskini wako,
Bwana asifiwe. Or any other words that will be in your life.
ama maneno yote ambayo itakuwa katika maisha yako.
But once again, we see works are very important.
Lakini pia tunaona hapa matendo ni ya muhimu sana.
I know your works.
Najua matendo yako.
Brethren, do not get weary in doing good works.
Wapendwa, msikufe moyo katika kutenda matendo mazuri.
There are people who get tired very quickly.
Kuna watu huwa wanachoka haraka sana.
Sometimes I get tired also quickly.
Wakati mwingine pia mimi huwa nachoka haraka.
Sometimes I don't want to fight battles.
Wakati mwingine sitaki kumenyana vita.
I ask myself, ni ya nini?
Huwa najiuliza, what for?
Nafaidika na nini?
What will I benefit?
Why bother?
Mbona nijisumbue?
Bwana asifiwe.
Amina.
But the Bible talks about tribulation.
Lakini kanisa, Biblia inasema kuhusu dhiki.
I mean, tribulation is anguish.
Dhiki ni hiyo kuteswa.
I mean, what we go through here is not tribulation.
Na yale tunayopitia hapa sio kama dhiki.
Tunakwazwa haraka sana.
We are being offended easily.
Mtu anakufanyia kitu kidogo umefura kama ile mandazi tulikula la Sunday.
Someone does something little to you and you are there like the mandazi we ate last Sunday.
You throw tantrums.
Unarusha maneno
You give up.
unakufa moyo.
You think you are serving men.
Unafikiria kwamba unatumikia wanadamu.
You forget about the kingdom of God. I forget about the kingdom of God.
Unasahau ufalme wa Mungu, na pia mimi nasahau ufalme wa Mungu,
That it's not about me.
kwamba sio kunihusu.
I was purchased at a price.
Niliweza kugharimiwa, ni kununuliwa kwa gharama.
Some people come in
Wengine huwa wanaingia
and they start judging things.
na wanaanza kuhukumu maneno.
They don't look out for the kingdom of God.
Hawatizamii ufalme wa Mungu.
They don't concentrate and focus on the kingdom of God.
Hawatizamii ufalme wa Mungu.
They start looking at the building.
Wanaanza kuangalia mijengo,
How is their praise and worship?
kikundi cha kusifu na kuabudu kikoaje,
How is the pastor? Is he looking like an anointed pastor?
mhubiri anakaaje, ni mtu ambaye ameweza kuteuliwa.
We look out for things in the flesh,
Tunatizamia mambo ya kimwili na tunasahau
but we forget that when Jesus was walking the earth,
wakati Yesu alipokuwa akitembea ulimwenguni,
apart from the miracles that he did,
kando na miujiza aliyotenda,
Jesus was just an ordinary person.
Yesu alikuwa tu ni mtu wa kawaida.
When he was walking with his disciples, you could not tell the difference.
Alipokuwa akitembea na wanafunzi wake hungeweza kuona utofauti.
It had to take Judas to come and kiss him for them to know who Jesus was.
Ilikuwa ni mpaka Yudasi aweze kuja aweze kumbusu ili waweze kutambua yeye ni nani.
He was just an ordinary man.
Alikuwa tu ni mtu wa kawaida.
Aside from the miracles and who he was,
Kando na miujiza na yeye alikuwa nani?
the Bible says that his form was not something that people could desire.
Biblia inasema ya kwamba yeye ni venye alikuwa ni watu ambao hangetamanika kwa watu.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amina.
I know your works.
Najua matendo yako.
Some of us would have given up long time ago.
Wengine wetu tungekufa moyo kitambo.
Be strong.
Jitie nguvu.
Some of us have gone through tribulations.
Wengine wetu tumepitia mateso.
Don't worry.
Usijali.
There is a promise for you.
Kuna ahadi kwako.
The crown of life.
Taji.
Taji la uzima.
I know that people have blasphemed your good name.
Najua watu ya kwamba wameaibisha neno jina lake.
Those who pretend to be Jews amongst us.
Wao ambao wanajifanya Wayahudi kati yetu,
But the Bible says that they are a synagogue of Satan.
lakini Biblia inasema ya kwamba wao ni masinagogi ya Shetani.
They pretend to be amongst us and with us,
Wanajifanya kuwa katikati mwetu na kuwa pamoja nasi,
but they are a synagogue of Satan.
lakini ni sinagogi la Shetani.
Bwana asifiwe.
Amina.
Do not fear, the Bible says,
Usiogope, Biblia yasema,
because this suffering that we are going through,
kwa sababu haya mateso tunayoyapitia,
and the Bible says that it is the devil
Biblia inasema ni Ibilisi
who will throw some into prison.
ambaye atatupa wengine katika gereza.
So those who say that the devil has no power over things,
Wale ambao huwa wanasema Ibilisi hana nguvu juu ya mambo fulani,
none of us can withstand the devil on their own.
hakuna mmoja wetu anaweza vumilia shetani kwa njia zake.
The Bible says, indeed, the devil is about to throw some of you into prison.
Biblia inasema, tizama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
For what cause?
Kwa nini?
To be tested.
Ili mjaribiwe.
The only time God allows the devil to touch a Christian
Wakati tu ambao Yesu alikubali Ibilisi aguze Mkristo
is for the testing of their faith.
ni kwa jaribu la imani yao.
God allows the devil to tempt us.
Mungu anaruhusu Ibilisi atujaribu.
But the Bible says you cannot be tempted beyond your ability.
Biblia inasema huwezi jaribiwa zaidi ya uwezo wako.
Any temptation that God allows to come to your life,
Jaribu yote ambayo Yesu anakubali uje kwa maisha yako,
God is already confident that you are able to overcome it.
Mungu anajua ya kwamba utaishinda.
So it is for the sake of testing.
Ni kwa niaba tu ya kujaribiwa.
Bwana asifiwe. And the advice is, be faithful until the end.
Na shauri ni uwe mwaminifu hata kufa.
Unto death.
Hata kufa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God help us.
Mungu atusaidie.
We are in a country which it's so easy to practice the gospel.
Tuko katika nchi ambayo ni rahisi sana kuweza kutimiza Injili.
Some of these words are foreign to us.
Maneno mengi haya yameweza kutuamkia sisi.
I mean, we have a president who wants to build a church in State House.
Tuko na rais ambaye anataka kujenga kanisa kwa ikulu.
We are in a country you can go to the streets and preach and you'll be respected.
Tuko kwa nchi ambayo unaweza enda kwa njia na uweze kuhubiri.
When we were in Bible school in UK, we went to preach in the streets and it was very tough.
Tulipokuwa kwa shule ya Biblia huko UK, tulijaribu kwenda kuhubiri huko kwa njia na ilikuwa ngumu sana.
We were attacked. We were insulted.
Tulishambuliwa, tukaweza kutusiwa, wakatumwagilia maji.
They poured water on us. It was not easy.
Haikuwa rahisi.
And so some of these things that we talk about, we are in a country where these things are completely foreign to us.
Na baadhi ya mambo haya tunayoyanena ni mambo ambayo tuko katika nchi ambayo tumeweza kuyapitia.
Have we been in a position whereby we are tempted to point of death, whereby it is a life and death situation?
Je, tumewahi kuwa pahali ambapo tumejaribiwa hadi kufa, ya kwamba unajaribiwa ni aidha ukufe?
And I submit to you,
Na ninaleta kwako,
that is the only time you know whether your faith is truly real.
hapo ndipo utaweza kujua kama imani yako ni ya kweli.
When you are telling truth has dire consequences to your life.
Wakati unaposema ukweli ya kwamba iko na mambo yatakayotokea kwako.
We crumble under very small things.
Huwa tunajitesa kwa mambo madogo.
We lie over things that are not life and death.
Tunadanganya kwa mambo ambayo sio kufa ama kuishi.
Uko wapi?
Where are you?
Nakaribia town.
I'm almost to town.
Haujatoka home.
And yet you are home.
The person waiting for you is not going to kill you.
Yule anayekugoja si eti kwamba atakuua.
Maybe they're even supposed to be waiting for you. You are more senior than them. Wacha wangoje, kunywa chai hapo. Ndakuja kulipa.
Pengine they are supposed to wait for you kwa sababu wewe ni mkuu, they can have a tea.
When you consider sometimes where we are,
Unapotizama pahali tuko,
When there is a lot of pressure, like the time even the president was here,
Wakati kuna msukumo sana sana, kama jinsi vile wakati rais alikuwa hapa,
and you are put on the spotlight and you need to compromise your faith,
na unawekwa pahali juu na ni lazima uweze pengine ubadili imani yako,
what are you going to do when there is that kind of pressure?
ni nini utakachofanya mahali kuna msukumo kama huo?
And so these words to us mostly, they are just words.
Na maneno haya kwetu sisi sana sana ni maneno tu.
Do not fear. In this country, what are you fearing?
Usiogope, nchi hii unaogopa nini?
There's nothing to fear.
Hakuna cha kuogopa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Those things which you are about to suffer.
Hayo mambo ambayo utateswa kuyahusu.
And when we're talking about suffering here, is suffering for the cause of Jesus Christ, not suffering for our own foolishness.
Hii tunasema ni kuteswa kwa niaba ya Yesu Kristo, sio kuteswa kwa upumbavu wetu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. But the devil nevertheless tests us.
Lakini Ibilisi huwa anatujaribu.
And when he tests us,
Na anapotujaribu,
do we pass the test?
je, tunapita jaribu?
Sometimes we look for the devil in the wrong places.
Wakati mwingine tunatafuta Ibilisi mahali hapafai.
The devil is in our minds,
Ibilisi yu ndani ya mawazo yetu,
convincing us in our minds.
akitushawishi ndani ya mawazo yetu.
The stronghold of the devil is in the mind.
Pahali pa nguvu pa Ibilisi ni katika mawazo yetu.
Once the devil is able to capture our thoughts, our minds,
Wakati Ibilisi anaweza kushika mawazo yetu na fikira zetu,
he has us.
ametuchukua.
That's why we need to be very careful at the things that we hear, the things that we see, and the things that we get ourselves into.
Na ni lazima tumakinike sana kwa mambo ambayo tunayoyasikia na mambo ambayo tunajihusisha nayo.
Maybe even this prison,
Pengine hata katika gereza,
many of the times, is the prison of our minds.
pengine hata ni gereza ya mawazo yetu wenyewe.
It is better to be in Kamiti physically than to be free and you are bound by the devil in your mind.
Ni heri uwe kwa gereza ya Kamiti kuliko uwe katika gereza ya mawazo yako mwenyewe.
Jesus said to Peter,
Yesu alimwambia Petro,
"Get behind me, Satan."
rudi nyuma yangu Shetani.
But there was no Satan there.
Lakini Ibilisi hakuwa pale.
It was Peter.
Ilikuwa ni Petero.
But Peter was being influenced by the devil.
Lakini Petro alikuwa anaweza kushawishiwa na Ibilisi.
The devil are those people who are trying to take you away from God.
Ibilisi ni wale watu ambao wanataka kutoa kwa Mungu.
The devil is not hiding under our beds. Otherwise, he would have killed us long time ago.
Ibilisi hajifichi chini ya vitanda yetu, angekuwa ametuangamiza kitambo.
The devil comes through our brother, our sister, our relatives.
Ibilisi huwa anapitia ndugu zetu na wenzetu,
And they come and they give you words.
na wanakuja wanakupatia maneno,
And they steal the things of God from you.
na wanaweza kukunyang'anya mambo ya Mungu ndani yako.
I am very careful about the things people tell me.
Mimi ni mwangalifu sana kwa yale mambo watu wanayoniambia.
And that's why I never know what is happening in the church. Mimi nasikiaga tu wakati imeshaiva, imeiva ndio inapakuliwa sasa.
Na ndiposa sifahamu mambo mengine yanayopitia kwa kanisa, huwa nasikia yakiwa yashamalizika.
Because the devil
Kwa sababu Ibilisi
talks through people.
huwa ananena kupitia watu.
How is it possible that Peter had the devil
Inawezekana kwamba Petero alikuwa na Ibilisi
or was being influenced by the devil?
ama alikuwa anatumiwa na Ibilisi.
Then Jesus will say,
Na Yesu
"I have prayed for you because the devil wants to sift you like wheat."
akasema ya kwamba nimekuombea kwa sababu shetani anataka kutingiza kama ngano.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And that is exactly what the devil wants to do.
Na hiyo ndiyo Ibilisi anayotaka kutenda.
He sees your good works.
Anaangalia matendo yako mazuri,
He sees the things you are doing for God.
anaona yale unayotenda kwake Mungu,
He prepares his army.
Anaandaa jeshi lake
And they come after you.
na wanakufuata.
You expect to see something grand,
Unatarajia kuona jambo kubwa,
but it's just your brother there.
lakini ni ndugu yako tu hapo.
Ah, we unajua, and starts telling you things which disturb your mind.
You know there are some things ambayo yanasumbua mawazo yako,
And the little strength that you had even to serve God.
na ile nguvu kidogo tu ulikuwa nayo ya kutumikia Mungu.
The next Sunday, maybe, I'm just talking about church here. The next Sunday you get into church, you are starting to see things different.
Na Jumapili inayofuata naenda kuhusu kanisa hili, unaanza kuona mambo tofauti.
Your joy is gone.
Furaha yako imeenda, amani yako imetoka,
Your peace is gone. And you stop doing the things of God.
na unaacha kutenda mambo ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Let us stand.
Tusimame.
Everyone who will stand before the throne of God,
Yeyote ambaye atasimama katika kiti cha enzi cha Yesu
they'll need to show their scars. What have you gone through for the sake of the gospel?
ni lazima wataonyeshana yale umepitia kwa niaba ya Injili.
What have you suffered?
Umeteseka nini
How, when you're passing through tribulations, because the Bible says you shall have tribulation, you shall be persecuted.
unapopitia mateso? Kwa sababu Biblia inasema kuhusu mateso.
How will you come out on the other side?
Je, utatokaje ule upande mwingine?
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
When you look at the persecuted church,
Ukiangalia lile kanisa ambalo liliteswa,
there was no criticism against them.
hakukuwa na mambo ya kuweza kutolewa makosa.
There was no criticism against this church.
Hakukuwa na kutolewa makosa kwa hili kanisa.
But those who have never been persecuted, they don't know any, they are just, sometimes we fall short in so many ways of the things of God, and we need to be careful.
Lakini kwa wale ambao hawakuteswa kulikuwa na mambo mengi, na wakati mwingine huwa tunapungukiwa na mambo yake Mungu.
God willing, we shall continue with the other churches next time.
Mungu, kwa mapenzi ya Mungu tutaendelea na kanisa zingine wakati huo mwingine.
Let us go before God and thank Him for His word. Lord, we thank you, we glorify you, we exalt your holy name, Lord Jesus. We thank you for this day that you have given us an opportunity to speak the word of God. We thank you, Lord Jesus, for the letters that you wrote to the churches, O God. We are the church of today, O God. May you help us, Lord Jesus, that our works may be rich towards you, O God, that we may labor with our hands for the sake of the kingdom, Lord Jesus. And in